Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendo zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Hapa leo unaonyesha tu mikao ya meditation. Kuna watu huwa unapowafundisha meditation unakosea mikao. Unapoambia kaa mkao huu, basi wanakaa mikao mingine. Mwisho wa siku wanashindwa kufungua jicho la tatu kwa sababu hawajafata inavyotakiwa. Kwa hiyo tazama hii mikao namna alivyokaa, sawa. Hata kama hutoweza kukunja miguu kama hivyo, basi unaweza kuweka hata kama hivi. Ni rahisi sana watu wengi kuweka hivi. Kwa hiyo unaweza kuweka kama hivi unapoingia katika zoezi hilo la meditation, sawa. Jifunze kukaa mikao ya meditation ili uweze kufungua jicho la tatu na ili uweze kufika hatua unayotaka wewe, ili uweze kufika katika hatua za chakra, sawa, mpaka uweze kufika kwenye muscles, sawa, ili uweze kukamilisha kile ambacho wewe unahitaji kukikamilisha. Kila kitu huwa kinaenda na taratibu. Kama utafanya jambo lako kwa kukurupuka, ni ngumu sana kukamilika. Inaweza ikaja ikakuletea mitihani mikubwa ukaja kujuta. Lakini kama utafanya jambo lako kwa mipango na mlolongo unaotakiwa, basi unaweza kukamilisha kile ambacho unakihitaji kukamilika, kile ambacho unakwenda kukifanya. Hata pia hasira. Hasira hutakiwi kuwa na hasira yenye kukurupuka, kwa sababu hasira yako inaweza kukuponza kuingia sehemu ambayo hukutegemea kuingia, sawa, ikakupa mtihani mkubwa. Ndio maana unaweza kuambiwa kwamba unatakiwa kuweza kubalance hasira, sawa, kuweza kubalance hasira, kwa sababu kila binadamu, kila kiumbe kina nyongo ya hasira, sawa. Kama utaweza kuweza kuihimili hasira yako, basi utaweza hata kufanya zoezi la meditation. Mimi ni hayo tu, usisahau kusubscribe, kulike.